Yes, na tumaini ni mzima wa afya na buheri wa afya, mtazamaji wa Cawabe Media. Karibu katika mahojiano na aliyekuwa mwamuzi mstaafu mwenye beji ya FIFA Osman Kazi kuja kuzungumza duru la Ligi Kuu Tanzania Bara limetamatika, msimu mpya unakaribia kwenda kuanza. Tuko naye, kuna mapungufu ya waamuzi, tutajua yeye ni nani na kwa undani zaidi. Watu wengi walikuwa wanatamani kusikia maneno kutoka kwake. Mimi ni Humphrey Kamel, nyuma ya kamera yuko Faza Kwema.
Mambo yanakuwaje?
Safi, karibu. Karibu Cawabe Sports, Cawabe Media.
Asante. Nashukuru sana.
Watu wengi wanatamani kujua jina lako, uandishi wa ufasaha zaidi. Linatamkwaje jina lako? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao
Hebu anze wewe kuspell jina langu.
Osman.
Spelling yake?
O S M A N.
Ehe. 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 Yeah, safi kabisa. Safi kabisa. Yaani umepatia 100%. Mimi jina langu ndivyo inavyoandikwa OSMAN. Osman. Osman Kazi. Na kazi kama kazi hivyo.
Kazi.
KAZI. Yeah.
Kuna watu wengi sana walikuwa na jaribu kuandika tofauti jina lako, wengine anaweka TH kwa maana yake wanabadilisha maana, si ndio?
Of course, tuseme tu ni lafudhi ya kila mtu anavyojua yeye kutamka, kwa sababu jina Osman inatamkwa kwa ni tofauti tofauti. Kuna Uthman. Kwa sisi si Wahindi kuna watu kuna mtu anaitwa Uthman, alafu kuna mtu anaitwa Athmani, alafu kuna mwingine anaitwa Osman, Ona.
Mwingine anaitwa Ottoman,
Mwingine anaitwa Ottoman. Kwa hiyo unaona kabisa ni lafudhi ya mtu inavyotamka, lakini jina langu kihalisia ni Osman Kazi.
Watu wengi wanatamani kujua Osman Kazi. Ametokea Arusha, amesoma Arusha na kuna mwaka ulishia kutembelea shule ya msingi uliosoma, ukaposti picha na ukasema watu wengi wanasahau sana kuvikumbuka vitu walipotoka.
Tulikotoka.
Ilikuwa na maana gani?
Bana, umeniuliza swali zito. Sijui kwa nini, lakini binadamu tumezoea kusahau asili yetu, na hiyo kitu ni kitu kimoja kibaya sana. Hutakiwi kuisahau asili yako. Osman kuna sehemu ametengenezwa, kuna sehemu ameongozwa, kuna sehemu akaelekezwa mpaka alipofika hapa. Sasa hapa alipofika anatakiwa kukumbuka kwamba bana, mimi nimetokea sehemu fulani, kwa hiyo nina deni na shule ya Arusha School, nina deni nalo, au sio? Leo hii kama Mwenyezi Mungu amenijalia, amenipa ubongo wenye kuweza kuongea Kiingereza kwa ufasaha, ni kutokana na msingi niliopewa na shule ya Arusha School, sio? Sasa ukija kuniuliza Osman Kazi, umefika hapo ulipofika, unasoma sheria, unazitafsiri sheria, watu wanazifuatilia hizo sheria, unaisaidia jamii au hauisaidii jamii kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna watu wamemtengeneza huyu Osman. Huyu Osman Kazi katengenezwa na Mwalimu Shaibu, ametengenezwa na Mwalimu Dalal na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kukumbuka kule tulikotoka.
Kuna hata vitabu vya maandiko ya kidini vinasema tuwatii wazazi, baba na mama tupate miaka mingi na heri duniani. Kuna hii kauli ni kwamba inamaanisha Osman, kuna mwaka ambao unakwenda kuchezesha Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulisha kupiga simu kwa mzazi wako nyumbani kumwambia baba, nimekabidhiwa mechi ya kwenda kuchezesha Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ilikuwa mwaka 2006. Mwaka 2006. Baba alinipigia simu baada ya mimi kuwa nimebadilisha namba yangu ya simu. Mara ya mwisho hii simu nilibadilisha namba mwaka 2006. Baba alinipigia simu kwenye mida ya saa 3 kasorobo usiku, akiwa ananiambia kuna marafiki zangu wameenda nyumbani kunitafuta. Kila wakinipigia namba niliyokuwa nikitumia, naikumbuka mpaka kesho ya namba 0715 73 23 33. Walikuwa hawanipati kwenye hiyo namba.
Ilikuwa kwa nini?
Kwa sababu nilibadilisha namba.
Na nilipobadilisha namba, hii namba walikuwa nayo watu watatu tu. Babangu, mamangu na mke wangu. Ndio watu watatu tu ndio walikuwa na hii namba. Na niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya heka heka za hawa
Kula na Doto.
Miayusho tu hawa.
Simba na Yanga.
Yani mimi kwangu hawa rafiki yangu, yani leo kuna kitu nitakisema na nitaomba usiedit, tuipeleke jinsi tutakavyoisema.
Itakwenda, usijali.
Nashukuru. Kwa hiyo nilipobadilisha hiyo namba, wale rafiki zangu walienda kwa nia ya kunipa wosia wao kwamba Kazi unaenda kuchezesha mechi hii ya Simba na Yanga. Ilikuwa tarehe 28 March 2006. Wakataka wanipe salamu zao, bana, hakikisha unakuwa na msimamo, tunataka uonyeshe kwamba wewe umetoka wapi na watu waliokuandaa wewe ni nani. Mmoja wapo alikuwa ni mwalimu wangu marehemu Seif Nassor, katika hao watu walionipigia simu. Sasa hapo ikabidi nimwambie baba, baba, naomba nikuombe kitu. Baada ya kumaliza kuongea na mwalimu wangu na marafiki zangu wengine, nikamwambia baba, nakuomba sana, kama unaweza naomba kesho njoo. Yuko Arusha, Njoo da.
Aje da.
Naomba uje ushuhudie mwenyewe. Haujawahi kuja kwenye mechi yangu hata moja nikiwa nachezesha. Nakuomba kesho njoo. Babangu alipanda basi ya Buffalo. Unaifahamu basi ya Buffalo?
Enzi hizo ilikuwa ni maarufu.
Nimefurahi ulivyosema enzi hizo. Alipanda basi ya Buffalo saa 11 alfajiri akaingia Dar es Salaam saa 7 mchana. Mimi na mechi saa 10. Saa 9 tunatakiwa tuwe tumeshafika uwanjani. Enzi hizo stand ni Ubungo. Sawa? Nimetoka Kariakoo mimi na assistant wangu namba 1 Hamis Changwalu, match commissioner wetu, tuko ndani ya gari yetu na marehemu Andrew Shamba na assistant namba 2 alikuwa jina yake imenitoka kidogo. Nikaenda mpaka Ubungo, tukampokea baba kwenye basi ya Buffalo, Akapanda kwenye gari letu mpaka uwanjani.
Kaenda naye uwanjani.
Kabla mechi haijaanza, niligeuka kumtizama baba, nikamkuta baba ananitizama hivi. Nikarudi mpaka kwenye touchline nikamwita, nilimkumbatia na nilimwambia maneno yafuatayo. Baba, leo aidha mimi nitapaa kwenye mechi hii au utafia kwenye mechi hii mbele ya macho yako. Mungu akanijalia, mechi ilipoisha, rais wa shirikisho Leodegar Chilla Tenga alitangaza kuzawadia ile seti ya waamuzi shilingi milioni 1.
Kipindi hicho ni hela nyingi sana.
Oh. Kaka, acha tu tukumbuke vitu hivyo. Kitendo hicho kilisababisha mamangu kupata passport.
Kwani ina uhalisia gani kati ya mechi ya Simba na Young Africans kwa waamuzi? Zinakufanya uwe mkubwa, zinakufanya udogoshwe?
Simba na Yanga unajua ni vilabu vikongwe na wamejibrand. Samahani. Wamejibrand namna hiyo. Jinsi alivyojibrand Osman Kazi. Simba na Yanga nayo wamejibrand hivyo hivyo. Azam naye hali kadhalika amejibrand kwa kiasi fulani. Au sivyo? Sasa Osman Kazi aliamua kwamba hii mechi mimi naenda kuweka historia. Na nilifanyikiwa kuweka historia kwa kuchezesha kwa umakini mkubwa zaidi na kumwambia na kuonyesha who is Osman Kazi.
Sasa watu wameenda mbali zaidi.
Katika ligi yetu Tanzania bara tunaona kila siku makosa ya waamuzi yazidi kuwa taradadi. Ni vichagizo vya Simba na Yanga mpaka waamuzi wanakosea. Kuna watu wanaamini kwamba waamuzi hawa wanafanya haya kwa sababu ni wafuasi wa hivyo vilabu viwili vya Simba na Yanga. Kuna ukweli kiasi chake hicho?
Of course. Ukweli upo. Mimi nimekuwa mchambuzi wa sheria za soka kwenye kipindi kupitia Kipenga cha Mwisho inayoruka Azam TV kila siku za Alhamis, marudio yake Ijumaa na Jumapili. Ninaona ukija kuangalia kweli Simba, Yanga, Azam ni wanufaika wa makosa ya waamuzi. Wote hawa ni wanufaika. Lakini sio hilo tu. Juzi kwenye raundi ya mwisho ya Ligi kuu kuna goli walifunga TRA dhidi ya Coastal Union.
Ligi kuu.
Unakumbuka? Ile goli lilikataliwa. Goli ambalo lilikuwa linapeleka nani? Lilikuwa linapeleka TRA kushinda hiyo mechi. Sasa ukija kuangalia marudio, huioni hiyo offside ambayo
inaonyesha
assistant referee aliihukumu. Huioni, hamna offside pale. Kwa hiyo tusiseme Simba na Yanga, Azam peke yao. Timu nyingi ukienda kule championship ndo usiongee kaka.
Sasa tunaweza kusema kwamba waamuzi wetu uwezo mdogo wa kutafsiri sheria au wanafanya makusudi?
Tafuta solution. Solution ya haya makosa ni moja tu. Tuwe watu wenye kutatua tatizo lililopo. Tuwe watu wenye kutatua lile tatizo lililopo. Halafu tutengeneze base ya mafanikio. Tufanye nini kutengeneza base ya mafanikio? Base ya mafanikio ni lazima uwe na misingi ya hicho unachokifanya. Fuata tu misingi. Kwa mfano, semina za waamuzi ni kitu muhimu sana. Tunafanya semina sasa hivi, ligi imeisha. Waamuzi wanapumzika kama wiki mbili tu. Alafu wataingia kwenye physical fitness test. Alafu utakuwepo na semina ya siku 5, 6, 7. Wakitoka kwenye semina wanaenda kuchezesha karibia raundi 10. Raundi 10 watu wanachezesha. Au sivyo? Hawafanyi makosa kwenye hizo raundi 10?
Wanafanya.
Tunatatua vipi haya makosa wanayoyafanya? Kwa kuwafungia? Sio timu.
Ahmed Arajiga ndio mwamuzi mwenye beji ya FIFA hapa Tanzania, ni mwamuzi mkubwa ambao kila mwamuzi anamwangalia kama kioo chake.
Ndio.
Akikosea huwa anafungiwa kimya kimya inavyosema.
Ahmed Arajiga ni mmoja wa waamuzi 45 wanaochezesha ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo level yao ni moja. Wote ni waamuzi katika ligi kuu, wote wanachukuliwa ni daraja moja.
Kwa hiyo ana tofauti na wengine wote.
Tunatakiwa tumtreat hivyo kwamba huyu uwezo wake ni sawa na
wengine,
wale wengine, na wale wengine uwezo wao ni sawa na Ahmed Arajiga. Tofauti inakuja kwenye
madaraja.
Nataka nitafute neno sahihi kabisa. Exposure. Kwenye exposure. Hii exposure tunayoizungumzia ya Ahmed Arajiga ni kutokana na kuchezesha mechi za kimataifa. Lakini hizo mechi za kimataifa anazochezesha zinatokana na mechi za nyumbani anazochezesha. Au sivyo? Huko nyuma tulikuwa na mwamuzi Hafiz Ali Tahir, marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Alikuwepo Omar Isaac Abdul Kadir, waamuzi wenye Rank ya juu. Ulikuwa unaona kabisa tofauti yao na wale wanaochezesha ligi ilikuwa inaonekana dhahiri kabisa. Sawa, lakini sasa hivi level yao inaonekana inafanana. Sasa hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana na jinsi sisi tunavyowatreat hao waamuzi. Nikuulize swali moja. Wewe unasema Ahmed Arajiga ndo anaonekana kuwa mwamuzi bora kwa hivi sasa, sio? Na unasema at the same time amefungiwa kimya kimya. Au sivyo? Kuna referee mmoja watu walimnanga sana tu, Nasoro Mwinchui alipopewa mechi ya dabi ya Simba na Yanga ya kwanza. Wewe haukuwa mmoja kati ya watu waliokuwa wanatilia mashaka Nasoro Mwinchui kuchezesha ile dabi?
Mimi sikutia mashaka. Nilikuwa nataka niangalie ubora wake ya muamuzi. Muamuzi alikuwa na makosa, waliomwangusha.
Stop. Stop hapo hapo. Mwamuzi Umemaliza.
hakuwa na kosa.
Usilink makosa ya mtu mwingine ukampelekea Yeye.
ukayapeleka kwa muamuzi.
Yeye kazi yake kaifanya vizuri, au sivyo?
Yeah.
Nani mkubwa sasa hapo kati ya Nasoro Mwinchui na nani hii na Nasoro Mwinchui na Arajiga, nani mkubwa?
Arajiga. Nasoro Mwinchui ana prove kuwa ni mkubwa, lakini kwa
Kwa hiyo tuwape heshima kutokana na performance yao, sio kwa majina yao. Tuwape heshima yao kutokana na kazi anayopewa anaifanyaje, na si vinginevyo.
Performance. Sawa sawa. Othman Kazi.
Umekosea.
Osman Kazi. Umeona jina umeona Jina lako linavyonichanganya.
Umeona bana, umeona? Umeona sasa?
Linavyonichanganya. Nikilitamka kwa herufi moja moja nitalipatia. Nikilitamka kwa hivi haraka haraka utalikosea.
Basi Twende kazi.
Osman, Osman Kazi. Twende kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Baadhi ya viongozi wa klabu ya soka Simba Sports Club wanalaumu ubingwa huo wamekosa kulingana na makosa ya waamuzi. Kwako unakubaliana na hii kauli yangu mimi na hili swali langu?
Sina shaka na hilo. Nakubaliana nayo 100%. Lakini sitaki ni wengi wamenyosha kidole kwa Kasim Mpanga kwamba goli la mwalimu Alilolihukumu kwamba ni offside, au sivyo?
Alilikataa. Eh.
Mimi nitamlaumu mwamuzi kutoka Morocco aliyekataa kutoa penalty ya Libasse Gueye dhidi ya Djigui Diarra.
Ya Libasi ya Gay Dhidi ya Djigui Diarra.
Tunakimbilia sana sisi kuwanyoshea vidole waamuzi wetu. Mbona hawamwongelei yule wa Morocco? Wa Morocco alitoa penalty. Kulikuwepo na penalty, hapakuwepo na penalty?
Kulikuwa na penalty.
Kwa nini hakutoa? Oh, waamuzi kutoka nje. Eh? Tunaleta mwamuzi kutoka nje alafu anakuja anafanya makosa. Tuwatumie wa kwetu ili akifanya kosa tudili naye. Mimi sio mfuasi wa waamuzi kutoka nje. Tunaona hata kombe la dunia huko.
Makosa yako mengi sana. Tutaka tuseme kwamba tumefika wakati wa kwenda kutumia video assistance referee kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Si solution. Kwani kombe la dunia hamna VAR? Haipo?
Vipo, ipo.
Na inatoa haki. Tuachane nayo hayo mambo. Sisi waamuzi wetu tuwaandae vizuri, sawa, tuwaandae kwa misimamo. Juzi tumemsikia Mzee Jamal Bakhresa akiwa anatoa maoni yake. Inauma kwa kweli. Wale watu wanatia pesa pale, au sivyo? Hawa Simba, Yanga, Azam, Mashujaa, sijui KMC nani, hawa wote wanatumia pesa kuendesha hizi timu. Alafu makosa ya kibinadamu. Basi tuwawajibishe hao wenye makosa ya kibinadamu pia, tuwawajibishe wapate uchungu wa kufanya makosa ya kibinadamu. Seriously, mbona njia zipo za kuwawajibisha?
Ni zipi hizo?
Wafuatiliwe. Haiwezekani wewe mwamuzi mmoja kwenye ligi moja unafungiwa mara tatu. Eh? No, haiwezi kuwa coincidence hiyo. Hiyo haiwezi kuwa coincidence. Kwani uongo? Hakuna mwamuzi ndani ya ligi moja kafungiwa mara tatu?
Wapo.
Alafu tunasemaje?
Makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu? Hapana jamani, tusijifiche katika nani, tusijifiche kwenye kivuli hicho. Hapana.
Kwa Simba Sports Club ameonewa na waamuzi.
Brother, sio Simba Sports Club peke yake. Hata Simba kuna vilabu, Simba kanufaika kwa baadhi ya vilabu kwa makosa haya ya kiuamuzi. Hakuna haya matukio.
Yapo.
Kaka, unaongea na Osman Kazi ambaye huwa anachambua matukio ya hizi timu.
Ya waamuzi. Sasa kwa hiyo basi hawa Simba wasilaumu huko viongozi wao.
Usinilishe maneno. Unasikia? Hayo ni maoni yako. Unasikia? Kila mmoja aliye kwa upande wake jinsi alivyoumia. Yule KMC ameshuka daraja, yule Mtibwa Sugar ameshuka daraja.
Ameshuka daraja.
Hawajaumia, Tulikuwa tunafanya tathmini.
Wameumia na makosa ya waamuzi.
Tulikuwa tunafanya tathmini ya kadi za njano zilizotolewa msimu uliopita na msimu huu.
Msimu huu.
Tulikuwa tunafanya tathmini ya kadi nyekundu zilizotoka msimu uliopita na zilizotoka msimu huu. Tulikuwa tunafanya tathmini ya penalty zilizotolewa msimu uliopita na msimu huu ulioisha.
Na msimu
Hivi utaamini kwamba Pamba hawajapata penalty hata moja kwenye ligi nzima? Unataka kuniambia Pamba hajawahi kufanyiwa foul ndani ya penalty area ya wapinzani akastahili kupata penalty?
Kafanyiwa. Kafanyiwa.
Kuna timu gani haifanyiwi foul ndani ya penalty area ya nani, ya mpinzani wake?
Ya mpinzani.
Bwana, hiyo bwana, hiyo hapana.
Sasa hizi vyote vinatokea kwamba turudi kule kule kusema kwamba mashabiki wanajua sheria kuliko waamuzi.
Wapi? Mashabiki wetu bwana, tatizo mihemko. Alafu bwana, bora niseme leo, acha mimi niseme bwana. Unajua hata nyinyi media jamani, mnafanya kosa kubwa sana. Fanyia interview mshabiki kuhusiana na performance ya referee. Kazisomea sheria,
Hajasomea.
atakupa maoni gani yule kwamba anaona? Na kuuliza swali moja, si unajua kuna mabadiliko ya sheria yamekuja hivi karibuni.
Yeah.
Moja hapo ni mpira wa kurusha unatakiwa urushwe ndani ya sekunde 5. Hizo sekunde 5 tunaanza kuhesabu wakati gani?
Akiushika mpira au ukitoka mpira.
Sasa mbona unatoa majibu mawili? Akiushika mpira au ukitoka mpira? Ipi tu deal nayo?
Ukitoka mpira.
Ukitoka mpira. Kombe la dunia mpira unarusha ndani ya sekunde 5.
Au urushwi.
Mwanzoni ilianza.
Ndio ilikuwa inafanyika hivyo.
Hapa katikati
Hakuna kitu kama hicho.
nimefanya utafiti moja. Tukitaka hicho kipengele cha throw in must be taken within 5 seconds. Au sivyo? Ama sivyo opponent wako atapewa hiyo. Ni tuweke kipengele hichi kwamba throw in hiyo sekunde 5 hizo zinaanza kuhesabika pale mpira unapotoka.
Toka.
Ule mpira umetoka tu. Sawa. Mwamuzi anatazama sawa. 5 4 3 mpaka 1. Hujaukimbilia mpira uliowekwa pale nje ya uwanja, kwa sababu mipira huwa inakuwa inazunguka uwanja, au sivyo? Ball boys wanakuaga na ball boys and ball girls wanakuaga na mipira.
Mipira.
Tuachane na hiyo falsafa kwamba ball boys na ball girls wawe wanakaa na mpira. Tuweke cone uwanjani, au sivyo? Upande mmoja mipira mitatu, upande wa pili mipira mitatu, nyuma ya goli mipira miwili, nyuma ya goli mipira miwili, mipira 10 itumike. Yani mpira ukitoka, au sio? Mtu anakimbilia mpira ulioko pale karibu, anawahi kurusha. Lakini tukisema tuwategemee ball boys and ball girls, timu ya nyumbani inaongoza 1-0, lakini wameelemewa. Yule ball boy atapeleka mpira kwa muda
Apeleke.
Basi mipira iwe inakaa pale kwenye kona, itasaidia.
Ndio suluhisho.
Yes.
Sasa kwa kumaliza, tunaenda kwenye tamati yetu, suluhisho kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara ni lipi wafanye kuelekea msimu mpya na kuboresha yale mapungufu ya waamuzi msimu unaotamatika?
Tuna wakufunzi wengi sana wa marefari. Itengenezwe system. Itengenezwe system itakayo kuwa ikimfuatilia mwamuzi husika. Kwa mfano, tumekupangia wewe mechi. Unatokea wilaya gani? Tuseme wilaya ya Temeke. Sawa? Mkufunzi wa wilaya ya Temeke anakaa kutizama mechi ambayo wewe referee wake unachezesha.
Unachezesha.
Match commissioner mechi ikiisha aandike maoni yake kwenda kwa mkufunzi wa wilaya husika kwamba bana, mimi assessment niliyofanya ya huyo referee, hebu muongezee kitu fulani au mwambie apunguze kitu fulani.
Ripoti.
Unaporudi baada ya mechi kule, au sivyo, mkufunzi wako ana nani, anakwambia bana, ripoti yako bana, unatakiwa ongeza hii, punguza hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kinawezekana kirahisi hicho?
Very possible, kwa sababu kila mwaka kuna marefari wana staff. Washawishini waingie kuwa wakufunzi wa waamuzi. Akimaliza akistaff, wewe unataka aende wapi? Ndo unamwondoa kwenye nani, familia ya urefari?
Hapana.
Hapana, yule ana uzoefu mkubwa, amechezesha muda mrefu na nini, au sio? Mpe hiyo jukumu.
Ikitokea nafasi hiyo kupewa utafanya?
Mimi tayari naifanya hiyo kazi kupitia kipengele cha mwisho. Mimi nasomesha. Mimi pale sikosoi marefari, mimi pale nasomesha. Lakini mtu kwa mawazo yake finyu anaona anakuja pipa tupu moja. Mimi napenda kuwaita mapipa matupu kwa sababu unakuta mtu ana kelele nyingi alafu hana nani, hana knowledge ya hicho anachokiongea. Anakuja anasema huyo Osman Kazi anajifanya anajua sana sheria, wakati yeye anachezesha alikuwa anafanya kosa. Kuna siku mimi nimesema nilikuwa sifanyi kosa?
Hakuna.
Iko siku mimi nilifanya kosa Mwanza 2005 mechi ya Simba na Yanga.
Ikakuondoa kabisa katika tasnia ya uamuzi.
Hapana. Hapana. Hapana, haijaniondoa. Mimi najua ulichotaka kuongea na najua hii story wewe umeipata wapi. Mwaka 2005 finali ya Tusker Challenge Cup Mwanza. Half time, dakika ya 47 ya mchezo inapigwa kona kuelekea kwenye lango la Yanga. Abdul Mtiro akatuliza mpira hivi. Mpira ukamgonga kifuani ukadunda chini. Alivyonyanyuka akaupiga ule mpira wala hakupiga na mkono.
na mkono, Na mguu.
Akaupiga na mguu wake wa kushoto, mpira unaondoka. Mimi nimesahau kwamba niliongeza dakika 2 za nyongeza. Ule mpira unavyoenda na mimi naanza kusprint, naanza kuongeza, bana, kumbe ni half time. Nimeonyesha dakika 2. Naangalia saa dakika 47 na sekunde kadhaa. Nikapuliza firimbi. Kwenye kupuliza firimbi, Victor Costa anasimama, Said Maulidi akampita. Ikaonekana Said Maulidi alikuwa anaenda kufunga goli.
Kwa hiyo wachambulizi.
Ikaonekana. Lakini mimi nilishaonyesha dakika 2 za nyongeza. Na nilighaflika, yani pale pale Abdul Mtiro alipopiga ule mpira, pale pale mimi nilitakiwa kupuliza firimbi ya half time.
Half time.
Nikajisahau kama sekunde 5 hivi. Ndio hiyo ikaja ikaonekana. Lakini all in all, baada ya mechi nikachaguliwa mimi kuwa nani? Mwamuzi bora wa mashindano.
Mashindano. Sasa Osman Kazi. Osman Kazi.
Leo nitaitwa majina yote leo.
Jina lako bwana, ili jina lako bwana
Twende kazi. Lina ugumu gani?
Osman Kazi.
Wewe sio mfuatiliaji wa ile tamthilia ya Osman Bey eh?
Sio mfuatiliaji pia.
Ndio maana.
Sasa ndio maana inakuwa ni gumu kulitamka. Tunaelekea tamati huko pa kumalizia malizia.
Cawabe Media. Cawabe Sports. Lete bali.
Pa kumalizia malizia. Tumeona rais wa shirikisho alisha kutamka kwamba mwamuzi atakayekosea atapelekwa mahakamani. Waamuzi wamekosea wengi, hakuna chochote kilichofanyika.
Kamuulizeni yeye, msiniulize mimi. Kamuulizeni, si yupo jamani? Si anapatikana? Si Si kiongozi wenu, si kiongozi wetu. Kama zile rais ulisema haya vipi? Na walikosea bwana, hatujaona. Labda aliwaambia, hakusema atawapeleka mahakamani, alisema tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Vya sheria.
Vyombo vya sheria labda ni kamati za nani, TFF, navyo ni kuna vyombo vya sheria pale.
Sasa
Eh?
Kuna mechi zimechezeka 30 kwa kila timu kutamatisha msimu, lakini kuna mechi mbili za Young Africans zimeleta mkanganyiko kwa wapenzi na wafuatiliaji wa soka na watu ambao wasiojua sheria na kufuatilia kanuni za taratibu za kimichezo.
Ndio. Ndio.
Walienda mbali zaidi ya kusema kwamba kama Young Africans katumia nyumba ya nje ya uwanja hakuwa ndani ya mchezo, kikanuni inahesabika apoteze mchezo.
Ndio. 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 Ndio.
Unaungana na watu wanaamini hiyo kitu?
Kanuni inasema hivi kwamba timu itakaguliwa kwenye chumba chake cha kubadilishia nguo.
Kubadilishia nguo
Hicho chumba kiko wapi?
uwanjani.
Na timu inatakiwa kuwa imefika ndani ya chumba hicho muda fulani, au sivyo? Wasipokuwa wamefika, tutawapa muda fulani ya kuwa subiri. Wakifika ndani ya muda huo watakaguliwa. Then sasa mimi sijui Young Africans, mimi sijui mechi ya dabi ya Simba na Yanga walikaguliwa wapi, sijui. Mimi sikuona sehemu waliokaguliwa kwa sababu kwanza sikuwepo hata uwanjani. Mechi ya JKT na Yanga sijui walikaguliwa wapi, lakini sasa hii imeleta fikra fulani. Umeona faini waliopigwa milioni 100.
Milioni 100.
Mimi sidhani inatosha. Au si mwana Yanga unaweza ukawapiga faini hata milioni 500 wakalipa na wakaendelea kufanya.
Wakalipa.
Yanga si alipigwa faini milioni 30 kwa kwenda kule, imewanani, imewatia somo, wakarudia tena.
Hiyo angalia. Hapana.
Ina maana wameonyesha nini? Tumeamua na mkileta faini tutalipa. Wekeni faini alafu andikeni timu ikifanya kitendo pamoja na faini watanyang'anywa pointi 3, tuone kama watarudia.
Itawezekana?
Kanuni tunatunga sisi. Sisi vilabu ndio tunatunga kanuni ya mashindano yetu.
Sasa kama Yanga na vilabu vingine vinashiriki kutunga kanuni, leo kafanya Yanga, msimu ujao akifanya Simba, hiyo kanuni ikiwa inatumika wakati wa alama 3.
Yes. Yes. Sasa ndio hiyo nimesema tuboreshe kanuni zetu. Tusisubiri wao tu nini wanachokisema. Tuamue sisi tunafanya nini. Wakati sisi tunaposhindana kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho, kuna timu inaitwa Cape Verde ilikuwa inashindana kombe la dunia. Yule Cape Verde si alikuwa anakuja hapa, sisi tunamgaragaza.
Tunamfunga.
Leo hii
Anamtambia mpaka Argentina, bingwa wa dunia.
bingwa wa dunia. Au sivyo? Kuna foul alichezewa mchezaji wa Cape Verde nje ya penalty area, sehemu ambayo walipata foul wakafunga goli kutoka hapo. Mwamuzi akaacha kutoa ile foul. Uongo?
Kweli.
Hakubeba wa Argentina mbele ya nani? Cape Verde.
Kabebwa.
Sisi tunashindana ligi kuu na kombe la shirikisho. Hapana jamani. Hebu tuwe serious. Tuna AFCON inakuja 2027. AFCON hii hapo 2027. Tujibrand sisi kwamba sisi tuna ligi bora, tuna waamuzi bora. Tuachane na hizi fikra za kusema kwamba sijui tunafanya hivi. Kwa nini bingwa kila mwaka Simba Yanga? Why? Hakuna timu nyingine inayoweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ubingwa wa shirikisho na nani, kombe la shirikisho na kombe la ligi kuu ni Simba na Yanga tu.
Na ligi.
Hapana, mimi siamini hiyo kitu. Yuko Singida Black Stars yule pale ana nani, anafanya usajili mzuri. Azam usajili mkubwa kabisa anafanya. Au sio? Kuna timu yani zinafanya usajili unaona kabisa kwamba huyo amenuia, kuna kitu anakitaka.
Kinachoangusha ni siasa?
Eh?
Kinachoangusha ni siasa za mpira nje ya uwanja?
Yani mi sitaki kuumiza kichwa changu kwa mambo hayo. Kama yapo unasikia, yani hao watu wanatakiwa kuona aibu. Unafanya hivyo kwa ajili ya nani? Sifa za kijinga zinaniboa sana mimi kaka.
Tunaelekea michuano ya AFCON 2027 kama Tanzania mwenyeji, Kenya na Uganda.
Ndio.
Nahodha timu ya taifa Mbwana Ally Samatta jana kupitia kwenye peji yake ya ukurasa wa Instagram ametangaza rasmi kuweka Kutundika daruga.
Kutundika daluga. Exactly.
Kwa wanamichezo na sisi ina haja tutoke kwenye mawazo ya kumtegemea Samatta, tuanze kuwaza vizazi vipya vijavyo.
Ndio. Samatta ametupa somo. Tunaenda kwenye AFCON, unataka umuite Mbwana Ally Samatta. Mwenyewe anajua kabisa mimi hapa nilipofika Siwezi kutoa mchango wa mafanikio kwa nini nizibe hiyo nafasi?
Inatosha.
AFCON inafanyika nyumbani, au sivyo? Kwa heshima najua wataniita mapema, jamani, timu ya taifa, mimi nimeamua kutundika daluga, au sivyo? Huo ni mfano wa nani? Huo ni mfano
wa kuigwa,
wa mchezaji mwenye kujitambua. Umenielewa eh? So tayari tunao wakina Samatta wengine wengi sasa hivi wapo. Kevin John yule pale anakuja. Mpeni nani hii
nafasi.
Coach Gamondi, mmoja kati ya technicians bora tuliokuwa nao. Morocco huyo huyo Morocco anayetamba kombe la dunia hakubebwa kwenye nyumbani kwake
AFCON zidi ya Taifa Stars.
Paka mchezaji wetu Nado akaambiwa ana kilo 2.5. Eh? Lakini si tuliotoa kamasi. Ina maana tunayo potential ya wachezaji wenye uwezo sasa hivi. Striker pale yuko Seleman Mwalimu amesimama sasa hivi pale. Au sio? Tuanze kuwapa hiyo nafasi waweze kuproduce. Umenielewa? Kwa hiyo Samatta, it's time for him. Tumpongeze kazi kubwa aliyofanya, kaipeperusha bendera timu ya taifa vizuri. Sawa. Tuwachukue wachezaji wengine.
Basi tumalize na hili la mwisho. Tutegemee kuiona Tanzania mpya baada ya kuondoka nahodha Mbwana Samatta?
Why not? Why not? Obviously. Tunatakiwa kuona Tanzania mpya. Na uzuri mmoja tumepata kocha ambaye anaamini katika damu changa. Tumwamini. Naamini kabisa. Lakini kabla hatujaenda kule turekebishe ligi zetu. Mimi hiyo ndio nani yangu.
Kilio chako.
Yes, turekebishe ligi yetu.
Unatamani ligi kuu Tanzania bara msimu ujao iwe ya aina gani?
Mimi nataka mshindi apatikane uwanjani.
Isiwe mezani.
Mshindi apatikane uwanjani. Tuweke kanuni zenye kubana kila mianya ya mtu ambaye anataka kunufaika nje ya uwanja.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu Osman Kazi kwa darasa ulionipa na nikutakie wakati mwingine. Mtazamaji wa Cawabe Media, sisi tunafikia tamati na mwisho wa mahojiano yetu. Tulikuwa na mwamuzi wa kimataifa na mwenye beji ya FIFA hapa Tanzania Osman Kazi kuyachakata yale ya kimichezo. Jina langu ni Humphrey Kamel na hii ni Cawabe Media. Nyuma ya kamera yuko Salum Aman. Kwa heri kwa sasa.